Wakati mgeni rasmi anapokea salamu ya heshima, inaombwa watu wote kusimama.
Sasa naomba nitoe nasaha kwa vijana wahitimu. Kwanza kabisa, mnatakiwa kuishi kwa kuzingatia kiapo. Leo hii mmekula kiapo cha utii wa sheria na kanuni na amri zote zilizokwisha tolewa na zitakazotolewa mara kwa mara kwa mujibu wa sheria. Kiapo sio wimbo, kiapo ni ahadi. Hivyo tunaamini kabisa kiapo mlichokila leo basi mtaenda kukitekeleza vile ipasavyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wote tumejionea wenyewe gwaride zuri pamoja na maonesho mbalimbali kuwa ni uthibitisho tosha kuwa vijana wetu wameiva kweli kweli na wako tayari kulitumikia taifa letu.
Mnaohitimu leo pamoja na hadhira hii, napenda kutumia fursa hii kuwaasa na kuwakumbusha juu ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii. Kutokana na ukuaji wa maendeleo ya teknolojia na utandawazi, mitandao ya jamii imekuwa ni sehemu katika mazingira yetu. Aidha, baadhi ya vijana wamekuwa hawana elimu ya kutosha juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Natumia fursa hii kuwataka kutumia vyema mitandao hii ya kijamii, muitumie kujipatia elimu ya mambo mema ambayo yatawasaidia katika maisha yenu binafsi na taifa kwa ujumla. Aidha, iwapo mtaitumia kinyume, basi sheria zipo katika kudhibiti hali hiyo. Hivyo nawaasa kwa kuwa makini sana wakati wa matumizi ya mitandao hii.